Lakini Ali, mimi naomba nikurudishe nyuma kwenye ule mchezo wa mwisho wa dabi pale Benjamin Mkapa. Mara tu baada ya mchezo kutamatika, nilimwona mwenyekiti akiongea kwa hasira sana, akasema kwamba ile mechi kufungwa imechangia na wao kutokusikilizwa kwa sababu wao walidai marefa kutoka nje ndio waje wachezeshe ile mechi. Sasa hii kwenu nyinyi amkupata taarifa?
Sasa unajua mimi mwenyekiti wa Simba Sports mzee wangu Murtaza Mangungu, mimi naheshimu maoni yake. Na kwa sababu malalamiko yake hayakuyaleta Yanga, aliyapeleka kwa wenye mamlaka. Kwa wenye mamlaka ndio wana nafasi nzuri ya kumjibu. Pengine walikaa naye wakamwambia tutaleta refa kutoka nje, pengine labda sasa hakujua ni nje ya Dar es Salaam, refa katoka Babati. Unajua sometimes kuna kuelewana kwamba nje wapi, nje ya Dar es Salaam, nje wapi. Refa nje ya Dar es Salaam katoka Manyara kaja. Refa shatoka Misri, wakachukua chuma mbili. Bora hata Arajiga wamechukua chuma moja. Kashatoka refa Misri. Misri refa Kiarabu, hamna hata mmoja aliyekuwa anaelewana. Yeye na wasaidizi wake wakachukua chuma mbili. Zile lilikuwa ni pressure tu ya mechi imemalizika pale, anatafuta kitu cha kuzungumza, ndio maana akazungumza vile. Lakini kama kuna makubaliano aliyafanya, bila shaka makubaliano yao yalikuwa ni wao na wenye mamlaka.
Baina ya wao.
Kwa hiyo sasa wenye mamlaka wanaweza kulielezea vizuri.
Sawa sawa, lakini nyinyi okay.
Ila mimi nilivyomsikia yale ni pressure tu ya mechi. Unajua kufungwa, umetoka kupigwa goli pale, afu unafikiria kwenda kuwasha gari, muda unakuwa nani? Gari lenyewe inachukua dakika 10 20 kuwaka. Umeona? Kwa hiyo inachukua muda mrefu. Kwa hiyo mtu ile pressure anakuwa nayo, kwa mimi naelewa mambo ya mpira. Kwa hiyo kama kuna lawama, kuna lawama ya waamuzi na anasema kuna makubaliano, maana yake makubaliano yao yalikuwa ni wao na wenye mamlaka.
Kisukari.
Kwa hiyo watazungumza wao. Ila sisi angetu accuse pale. Sasa hivi tulikuwa tushajibu. Sisi watu lazi damu. Pale angetaja tu tungeshajibu. Lakini walikuwa wamesema kama tulikubaliana waamuzi watoke nje. Na sisi Yanga sio peke yetu kwenye maamuzi ya mpira. Pengine walikubaliana wenzetu kweli, sisi hatujui.